بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Naam, tunaendelea na darsa yetu hii ya majina, kamus ya majina. Leo tupo katika kipengele nambari 3, almalabisu, mavazi. Kwamba leo biidhnillah tutasoma majina ya mavazi. Nambari 61 wamesema mi'tafun. Mi'tafun ni koti, koti lile la kuvaa kwa ajili ya baridi. Mi'tafun, koti au jaketi, koti lile la kuvaa wakati wa baridi. 62 mi'tafu matarin. Mi'tafu matarin, koti ya mvua ile, koti ya mvua ile ya kuvaa kwa ajili ya kuzuia mvua. Mi'tafu matarin, mi'tafu matarin, koti ya mvua, ile jaketi ya mvua. Qubba'atun, pama. Qubba'atun, pama. Qubba'atu matarin, namba 64, qubba'atu matarin, pama ya mvua, ile pama ya kuzuia mvua, ile kofia ile. Kiswahili nasikia wenyewe naita pama. Sasa sisi Waswahili maana pia ni mafukara wa maneno, maana katika lugha ambazo maneno yao ni machache sana ni lugha ya Kiswahili. Kwa muda mwingine jina la kitu inakulazimu ulitolee maelezo ndio lifahamike, kutokana na uchache wa maneno katika lugha ya Kiswahili. Qubbatu matarin, pama ya mvua. Qubbatu matarin, pama ya mvua. Nambari 65 taqiyatun, kofia. Taqiyatun, kofia. Nambari 66 mandilun. Mandilun ni leso, ile kitambaa kile cha kama cha kufutia majasho nini. Mandilun au jina lingine inaitwa mindilun. Naweza sema mandilun au mindilun, ile leso ile ya kufutia kama jasho nini, kitambaa kile ya mandilun hivyo. Nambari 67 imamatun, kilemba. Imamatun, kilemba. Nambari 68 tarbushun, kofia. Ile kofia zinatengenezwa kama kibakuri, mara nyingi zinakuwa nyekundu au kinyume na rangi nyekundu, afu kinakuwa na mkia katikati, ndio inaitwa tarbushun. Lakini kofia za kawaida inaitwa taqiyatun. Taqiyatun hizi kofia tu za kawaida. Nambari 69 shalun, kile kilingi kile cha juu baada ya kuvaa kilemba, kile kilingi unachobania juu, au kinaitwa jina lingine kufiyatun. Kufiyatun, kile kilingi cha juu baada ya kuvaa kilemba kile ambacho unavaa kwa ajili ya kubania kama kilemba kisipapaluke, inaitwa shalun, kilingi kile cha kubania kilemba juu ya kichwa, au kufiyatun. Kufiyatun, kile kilingi. Nambari 70 badlatun, suti. Badlatun, suti, au jina lingine inaitwa bizzatun. Bizzatun, kwa sababu Kiarabu unakuta kwamba kitu kimoja lakini kina jina zaidi ya moja. Inaitwa badlatun, suti, au unaweza kusema hapo umeweka kidash dash kijimstari hapo kutengeneza kwamba kuna majina mawili, au bizzatun. Bizzatun ni suti. Kwa hiyo unasema badlatun suti au bizzatun. Kwa hiyo kimshale inaashiria kwamba hapo majina mawili. Nambari 71 thawbun, nguo. Thawbun ni nguo aina yoyote tu, nguo thawbun. Lakini apiga kimstari amesema fustanun, gauni. Fustanun, gauni. Fustanun, gauni. Nambari 72 bantalunun, suruali au bantaluni, wenyewe wanaita hivyo bantaluni. Sirwalun, suruali. Sirwalun, suruali. Hapo imeweka kideshi kwamba kuna jina lingine hapo. Sirwalun, suruali. Bantalunun, bantaluni, suruali, au kideshi hapo imeweka dash, au sirwalun, sirwalun, suruali. Nambari 73 buluzatun. Buluzatun ni blauzi. Buluzatun, buluzatun ni blauzi ile ambayo inaivaa mwanamke, au jina lingine naweza kusema bilauzatun, naweza kusema hivyo bilauzatun au buluzatun. Buluzatun ni blauzi ile ambayo inaivaa mwanamke.
Nambari 74 tanuratun. Tanuratun ni sketi. Tanuratun sketi. Tanuratun sketi. Nambari 75 jilbabun. Jilbabu inaita baibui, buibui, sijui buibui, unajua wenyewe Waswahili wanavyoliita jilbabun, au jina lingine inaitwa abaatun, ndio hilo buibui hilo. Abaatun buibui. Nambari hiyo 76 mihfadhatun mkoba. Mihfadhatun mkoba au kibegi kile cha bebea mzigo. Mihfadhatun begi au mkoba. Nambari 77 kharazatun shanga, zile shanga ambazo zifunga wanawake ima kama kwenye shingo au mkononi, kiunoni. Kharazatun. Pia hata elizi inaitwa hivyo, kharazatun ni elizi. Au kama tukienda kupanda mwanamke usema kharazatun ni shanga zile ambazo anazovaa mwanamke. Nambari 78 sutratun jaketi. Sutratun jaketi au jina lingine inaitwa hullatun. Hullatun ni jaketi au sutratun jaketi. Nambari 79 mizarun. Mizarun ni ile nguo ambayo au kile kinguo ambacho anakivaa mfanyabiashara anakifunga hapa mbele kwa ajili ya kuwekea pesa. Ndio kwa ajili ya kuwekea pesa au kwa ajili ya kufanyia kazi, wanakifungia kwenye mabega, alafu hapa kati wanakuwa wanawekea kama hela au nini, wale ambao wanafuata mama ntilie mara nyingi au dereva boda boda wanakifunga hapa mbele kwenye kifua kwa ajili ya sijui Kiswahili wanahitaji, ndio inaitwa mizarun au futatun. Futatun jina lingine inaitwa futatun, kile kinguo ambacho anakifunga hapa kifuani kwa ajili ya mara nyingi anakitumia mama ntilie. Sijafahamu Kiswahili chake wanakihitaji, kile kidude kile cha kuingizia pesa unachokifunga ima boda boda au mama ntilie, ndio kinaitwa hivyo futatun au mizarun. Inaweza kusema mizarun au futatun, kile kinguo kile unachofungia. Nambari 80 qamisun. Qamisun ni shati. Shati pia inaitwa qamisun au kanzu, unaweza qamisun kanzu, au Waarabu wengine wanatumia neno qamisu kama ni shati, lakini wengine wanasema qamisun ni kanzu. Kanzu ambayo anaivaa mtu qamisun, kanzu. Wanasema qamisun kwa kusudia kama ni shati au qamisun wa ni kanzu. Nambari 81 bijamatun, pajama. Naita wenyewe Kiswahili pajama, nyingi natumia kwenye nguo zile sale sale zile za kuvalia, za kulalia. Bijamatun au manamatun inaitwa bajama. Kwa Kiswahili inaitwa hivyo bajama. Bijamatun au manamatun, bijamatun bajama au manamatun bajama. Ya Kiswahili wanahitaji ila wanaita hivyo hivyo bajama. Mara nyingi inatumika kwenye kulalia, mara nyingi hata kwenye kufanya mazoezi, suti zile za kufanya mazoezi hivyo. 72 sidarun. Sidarun ni kizibao. Sidarun kizibao, kile kizibao kile, sidarun kizibao. Nambari 72 malabisun dakhiliya, mavazi ya ndani. Malabisun dakhiliyatun, mavazi ya ndani. Malabisun dakhiliyatun, mavazi ya ndani. Nambari 84 khamisu naumin, nguo ya kulalia ile, kanzu ya kulalia ile. Khamisu naumin, kanzu ya kulalia kwa mwanamke au kwa mwanaume, kwa yote kulalia. 85 kanzatun, suweta. Kanzatun ni suweta lililovaa wakati wa baridi. Nambari 86 rabtatu unuqin, tai. Rabtatu unuqin, tai. Nambari 87 farwun. Farwun ni manyoya. Manyoya yanatengenezwa kama manyoya na kutaka kama hivi kupangusia vumbi nini, au inaweza kusema firaun, inaitwa farwun au firaun. Firaun, farwun au firaun inaitwa hivyo. Nambari 87 midhallatun, mwamvuli. Midhallatun, mwamvuli. Midhallatun, mwamvuli. 89 qalansuwatun, Qalansuwatun ni kofia zile mara nyingi wanatumia kama watoto, inakuwa kama kikapu fulani, qalansuwatun. 90 thaubu sibahati, nguo ya kuogelea. Thaubu sibahati, nguo ya kuogelea. Nambari 91 ribatatu hidhain, kamba ya kiatu. Ribatatu hidhain, kamba ya kiatu. 92 yaqatun, kola, hii kola ya nguo. Yaqatun, kola hii ya nguo. 93 zirrun, kizuishi au kifungo cha kufungia nguo. Zirrun, kizuishi au kifungo cha kufungia nguo. 94 saatun, saa. 95 dabbusun, dabbusun pini, dabbusun pini ile kubania. 96 haqibatu yadin, haqibatu yadin, mkoba wa mkononi. Haqibatu yadin kwamba mkoba wa mkononi, kubebea mkononi. Ibratun, sindano. Ibratun, sindano. Nambari 9 hiyo. 9 ngapi? 97, 97. 98 jawrabun, soksi. Jawrabun ni soksi. 99 hidhaun, kiatu. Hidhaa ni kiatu cha aina yoyote. Tuko hapo, msifate tu picha ukaona kama buti ukasema buti, la. Hidhaun ni kiatu cha aina yoyote. Nambari 100 ni quffazun, gloves. Quffazun, gloves zile unazovaa mkononi. Nambari 101 jazmatun, sakanyoka, ile mibuti mirefu ile kwa ajili ya kuzuia labda maji yasiingie, au wengine wenyewe Waswahili anaita sakanyoka, inakuwa marefu mpaka juu huku, jazmatun. Hizamun, mkanda. Hizamun, mkanda. Sandalun, sandrozi. Sandalun, sandrozi. Namba 102. Namba 100 na hiyo 103. Namba 104 khufun, khof ni aina ya kiatu, mara nyingi inakuwa kiatu cha ngozi. Khufun ni kiatu cha ngozi, khufun. Wishahun inaitwa wishahun au shalun, ule mkanda wa kutungika kwenye shingo. Wishahun inaitwa wishahun, ule mkanda wa kutungika kwenye shingo, au shalun, shalun ule mkanda wa kutungika kwenye shingo. Halaqun, eleni, au unaweza kusema qurtun, qurtun eleni, qurtun eleni. Halaqun ni kitu chochote cha mduara kinaitwa halaqun, kitu chochote cha mduara. Lakini qurtun ni eleni, qurtun eleni. Khatimun au khatamun, upete. Khatamun ni pete. Suwarun au siwarun ni bangili. Inaitwa suwarun au siwarun, bangili. Iqdun, mkufu, au nyingine inaitwa qiladatun, mkufu. Aqdun mkufu au qiladatun mkufu. Jaibun mfuko, mfuko wote wa nguo. Jaibun mfuko wa nguo. Kummun, kummun ni mkono, mkono kama wa kanzu, mkono wa shati, sio mkono labda wa mtu, la mkono wa nguo ule kama wa shati, wa jaketi, wa kanzu, inaitwa kummun. Sharitun ni mkanda ule wa kupimia vimo. Sharitun ni mkanda wa kupimia vimo. Nadharatun mawani, namba 113. Nadharatun mawani. Namba 114 nadharatu shamsiyatun, mawani ya jua. Nadharatun shamsiyatun, mawani ya jua. Sahabun, sahabun ni zipu. Sahabun ni zipu. Lakini pasi na kuweka shadda ukisema sahabun ni mawingu, utabadili tafsiri kwa kuwa makini katika kusoma. Sahabun ni zipu. Au ribatun mutaharrikun, ribatun mutaharrikun ni zipu. Ribatun mutaharrikun zipu. Burqu'un ni niqab au shungi la mwanamke. Burqu'un, burqu'un ni niqab, au jina lingine inaitwa niqabun, niqabu ile ambayo anaivaa mwanamke, niqabun, niqab. Khimarun ushungi, khimarun ushungi. Burqu'un ni niqabu au ule ushungi ambao anauvaa mwanamke mpaka kumziba wote, mpaka kuziba hadi uso. Burqu'un niqab, au jina lingine inaitwa niqabun. Niqabu kwamba tunakusudia kwamba lile vazi ambalo analivaa mwanamke kichwani na kujifunika mpaka uso wote, kwa inaitwa burqu'un au niqabun au khimarun ushungi. Kwa niqabun niqab, burqu'un niqabu pia, khimarun ushungi au vazi lote ambalo anajifunika mwanamke na mpaka uso. Na kwa hii ni darsa ya majina.
Leo tumesoma majina ya nini? Majina ya mavazi. Kwa Allah akijalia, darasa ijayo tutakuja kuzungumzia vifaa vya nyumbani. Kwa kama tuliweza kwamba vitu vingine Kiswahili huwa vifahamiki, tunavitolea tu maelezo, maana Kiswahili pia ni lugha ambayo ina maneno machache sana. Kwa ni hivyo, yule ambaye asifahamu atauliza. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.